Kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, lakini pili kwa wapinzani wangu vile vile timu ya Uganda kwa mchezo mzuri, mchezo ambao sikutarajia kwa sababu nilitabiri kwamba watakuja kukaa nyuma, lakini hawakuja hivyo, wamekuja na wao kucheza mpira kutafuta matokeo. Imekuwa mechi nzuri kiufundi kwa pande zote mbili, lakini kubwa zaidi kwa vijana wangu kwa sababu inaweza kuwa ni mara ya kwanza wameweza kutoka nyuma na wakasawazisha na hatimaye kushinda. Kwa hiyo ni experience nzuri kwetu, na mimi nitajenga kujiamini zaidi na kuhakikisha kwamba wakati mwingine haturudi makosa yale ambayo yamepelekea tukaanza kuwa nyuma. Tumecheza game vizuri muda wa mwanzo wa mchezo, robo saa ya kwanza hatukuwa vizuri sana, tumepoteana sana. Inawezekana tension ya watoto wangu kwa kupania mpira na vitu vinginevyo, lakini mwisho wa siku baada ya goli tumeweza kurudi vizuri. Tumebadilisha namna ya kucheza kutoka mfumo wetu wa awali na kurudi mfumo wa pili. So plan B imetusaidia, tumeweza kupush kutafuta magoli na tumerudisha na hatimaye tumeshinda.
Kwenye swali?
Kasi ilikuwepo. Kama umeangalia game vizuri, game ilikuwa na kasi kubwa sana kwa pande zote mbili. Na kutokutimiza namba ya washambuliaji wakati mwingine inatokea kwenye mchezo, na wenzetu mara nyingi walikuwa wakibakisha watu zaidi ya watatu nyuma kama ulikuwa unaona muda mrefu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tukija tutakuta wao wako wengi zaidi ya sisi. Lakini yote kwa yote yaona ni mapungufu, tumeweza kuyaona kwa sababu inategemea na kasi ya wachezaji ambao unawamiliki. Kwa hiyo wakati mwingine kasi ni jambo la asili, si la kumfundisha mtu. Kwa hiyo tutafanyia kazi kuona kwamba kila mpira ukifika kwenye zone ya opponent basi namba yetu ya kushambulia iwe kubwa, na ndio maana tulibadili aina ya kucheza baada ya kuwa tumefungwa, tukiongeza washambuliaji kuwa watatu sasa badala ya washambuliaji wawili ili kuziba ile pengo ambalo wewe uliliona mwanzoni. Lakini mwisho wa siku tumefanikiwa kushinda mchezo na ndio kitu bora kuliko vitu vyote.
Swali lingine?
Furahi sisi kushinda kwa sababu hata juzi nimeongea, nahitaji tuwe na timu bora ambayo inashinda nyumbani na ugenini. Timu ambayo inashinda goli moja hapa na inashinda goli nyingine moja ugenini, tunakwenda mbele. Na hatutaki kuwa na timu ambayo inashinda goli 10 hapa alafu inafungwa 9 kule alafu inakwenda mbele unajisifia na timu bora. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sitaki kuangalia kuwa na goli moja ugenini ama tunasema cha msingi tumeshinda game, tukifika ugenini tukarekebisha kasoro zetu, tushinde ugenini, tusonge mbele. Kwa hiyo naamini kabisa kwa the way timu tunavyoitengeneza itakuwa ni timu ya kushinda nyumbani na ugenini. Waganda watakuwa nyumbani kwao, kwa hiyo watakwenda kutuataki sisi moja kwa moja. Tutakaa chini kuplan, lakini niseme kwamba bado sisi hatuchezi mchezo wa kujilinda. Kama ninavyozungumza, nataka kuwa na timu bora ambayo inapata matokeo katika uwanja wote ule. Kwa hiyo tutakwenda kushambulia, tukichanganya na kujilinda vizuri tupate matokeo mazuri. Sasa tukicheza 3-5-2 ambapo tulikuwa na viungo watano, kwa muda wote tulikuwa tumemiliki kwenye eneo la kiwanja katikati mwanzo mwa mchezo, lakini tulibadilika tumekuja kucheza 3-4-3, maana yake tulipunguza namba ya midfield tukaongeza namba ya washambuliaji. Kwa muda ambao umeona hii tukio hilo, maana kwamba tulikuwa na namba ndogo ya midfield tofauti na tulivyokuwa tumeanza game.
Maswali mawili ya mwisho.
Tupata wachezaji wetu, hatuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kukimbia kwenye kucover eneo kubwa la kiwanja. Unapoenda kucheza 4-4-2 na 4-3-3, maana yake unatoa sehemu kubwa ya wachezaji kukimbia kiwanjani, wakati kiasili sisi hatuwezi kukimbia hivyo. Tunajaribu kuweka watu wengi kwenye kila eneo kutengeneza muunganiko mzuri wa timu kwenye kukimbia, kwamba kila idara sisi tukao tupo, pamoja kwamba hatuonekani kwamba tuna kasi ya kukimbia. Ni mfumo ambao tunautumia zaidi ya mwaka mmoja sasa, na ndio mfumo wa timu za taifa za wanawake Tanzania, 352 343.
Swali la mwisho.
I've not lost, and I congratulate my players. 2-1 away is a good game. If at all we manage to score here, what will happen in Uganda? I give praise to my players. They have done a good job. I didn't expect them to play like that. Though I congratulate the Tanzanian team. They had a good game, but they have to watch out.
Any question?
Tactical play. Tactical play.
Swali lingine?
Actually, I respect Tanzanians home. They are good. They are ever fit. We had a good game. My players did what they had to do. Though we lost concentration when we scored. That is what, there are some individual and group tactics that we have to collect, where we are going back to find solutions.
Yeah, we expect a win. I always believe in God. We believe in God, and God does not ashame his people. So we pray that we are going through. They were in CECAFA, same players, same coach, we won. We took CECAFA trophy. So they were away.
But you went to the draw when Tanzania vs Uganda match ended with a draw, and they had not lost any match in the tournament of CECAFA.
But we took a trophy. Who won?
But they haven't lost in their away grounds.
No. I don't expect a draw. And I don't want a draw. We are here to win. Okay, football is a game whereby they take the winner. Not so. We've scored here, which means we have 2 goals. So, what do we need in Uganda?
Yes, coach, the speed of your players decreased at least for almost 15, last 15 minutes.
We have to work on endurance. We have to work on endurance. And as I said, there are some individual and group tactics whereby we have to collect. That's what I'm going to work upon with my technical committee members.
Last two questions.
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.